Nimefurahi kukuona baby.
Kweli nimefurahi pia. Kumbe ni mzuri hata kwenye live, sio kwenye picha.
Acha mambo yako, hata unaonekana uko handsome.
Yeah, si unajua money talk, na ukiwa na pesa hata muonekano wako unajitosheleza kujieleza.
Yeah baby, ila mbona umelala na suti?
Unajua mimi nimezoea kuvaa suti, jambo ambalo linaniathiri sana. Hata wakati wa kulala huwa najikuta nimelala na suti.
Oh, but baby, hausikii joto?
Hapana, nyumba yangu mimi ipo karibu na ufukwe na chumba changu hiki kipo gorofani, lakini vile vile kuna full AC humu ndani, so sio rahisi joto kupenya.
Oh, wow. So lini utanikaribisha kwako mpenzi?
Mi nafikiri kwanza to meet open space, tujuane, and ujue vingi kuhusu mimi, nijue vingi kuhusu wewe, kisha baada ya hapo utanitembelea nyumbani au tutakutana sehemu nyingine yoyote.
Hata mimi nilikuwa na mpango kama huo baby, maana mwezi wa pili huu sasa tunadate tu online bila kuonana.
So kesho utakuwa na muda kipenzi, tukutane somewhere.
Kesho sina uhakika sana. Kozi hapa home kutoka kwangu ni mtihani mpaka nimwage dadi. Na mara nyingi dadi hapendi nitoke nje ya geti, na nikisema nitoke tu hivi hivi nje kuna walinzi wengi hawawezi kuniruhusu nitoke.
Sasa tunafanyaje baby?
Okay babe, ngoja niandae mazingira then nitajua nini cha kufanya.
Okay baby, jitahidi basi upate nafasi, tuonane, tukaspend money.
Okay baby, love you.
Okay, I love you too.
Bye.
Poa.
Umeongea sana na simu mpaka imepata moto yani.
Shoga yangu na wewe, kwani na mimi niwatengeneza mazingira ya kumiliki simu nzuri kama hiyo ya kwako? Au nafikiri mimi nasikia raha kila siku kuja kukuomba simu?
Hata kama shoga wangu, lakini hata wewe smartphone si unayo?
Ninayo ndio, lakini haipigi video call vizuri. Mtu mwenyewe ninayezungumza naye hapa anaonekana ni mtu mwenye hela zake. Hivyo na mimi lazima nijifanye wa kishua kidogo.
Heshima yako mzee.
Heshima yako? Sikia kijana, heshima pesa tu. Mimi hapa nimekuja nimefuata swala hili moja, nataka kodi yangu. Nimekusikia muda mrefu sana unazungumza na simu kuhusu habari za pesa pesa hapa.
Lakini mzee Kimbede, mtu kuzungumzia swala la pesa haimaanishi kwamba nazo. Mimi mwenyewe najitafuta mzee wangu, pesa zimekuwa ngumu kweli kweli.
Usinipigie porojo zako za kila siku hapa. Ninachohitaji ni kodi yangu. Wewe wezekani huu mwezi wa 4 unanizungusha, kila nikija unanizungusha tu. Sasa nasemaje? Kama umeshindwa kukaa humu ndani, naomba ulipe pesa zangu kisha uhame. Wapangaji wako wengi pumbavu.
Kodi ya nyumba inapanda kila mwezi, ili mradi tu waseme, mara mkatie umeme.
Sasa shoga yangu, kesho ndo safari yenyewe. Nataka nikaonane na wewe PJJ mwenyewe. Umeona? Nataka lazima kile kioni chako fulani kile kinabana hivi. Na simu yako pia itabidi uniachie niende nayo.
Shoga yangu, hadi simu?
Sasa nataka mimi nikaibike na ile simu yangu ambayo imepasuka pasuka kama nini. Ukiswipe hivi unahisi kama inakukata kidole.
Basi sawa shoga yangu, nini kingine unataka?
Kingine mwanangu, utaniachia vile viatu vyako na cheni kama unazo.
Hem, njoo ndani kwanza.
Baridi.
Mwanangu we. Nguo hizi hapo, hizo viatu vipo. Kwa jichagulie mwenyewe unaotaka.
Ah, da. Fresh mwanangu, sema nini? Utaniazima hata shati hivi, suruali na viatu.
Haina shida. Sema vieni ndio sio vitu vyangu sasa.
Ah, vieni wewe una?
Hapana.
Da. Basi fresh hata viatu na shati mimi baridi.
Haina shida mzee. Sema safari umejipanga mwanangu. Hiyo pisi ikoje kwanza?
Ah, pisi fulani mwanangu hivi ya kishua nimeopoa mtandaoni. Sasa yule mtoto kwa kuwa akishua si unajua sitaki kwenda kuonekana kinyonge, ndio maana nataka nijipigilie nikienda pale asinione mchovu babu, si unajua tena.
Nakubali mwanangu. Kwa mna mitilini?
Kesho mapema tu mzee wangu.
Ah? Usiniangushe mzee.
Sikuangushi shoga yangu mie tena.
Haya shoga yangu, niachie kiporo hicho na mimi. Utamaliza eti.
Na usipangalia namaliza kweli. Nina lengi hatari. Toka jana mchana sijala.
He? Kwa nini tena?
Wa? Kula dagaa kila siku linachosha shoga yangu.
Ni kweli.
Ah.
I say, yani uko vile vile kama unavyoonekana kwenye picha, hauna tofauti yoyote kabisa.
Kweli?
Mhm.
Asante. Hata wewe muonekano wako uko vile vile, yani hauja change kabisa.
Ah, lakini nimefurahi sana kuonana na wewe I say.
Nimefurahi pia. Ehe, mbona umeagiza soda? Nilidhani labda nitakuta umeagiza Jack Daniel, Hennessy or something.
Unajua baby, hivyo vinywaji kama Jack Daniel, sijui Hennessy, whiskey ni vinywaji ambavyo havikosekani kwenye friji yangu pale nyumbani. Kwa mara nyingi huwa navinywa, so nikipata sehemu time ya kuja sehemu kama hizi na kunywa vinywaji ambavyo kwenye friji yangu huwa sina kama hivi, kwa sababu siwekagi kabisa kwenye friji yangu mara kwa mara. Yeah.
I like it. Yaani ujue nini? Yaani ni kama sisi tu. Ujue baba akitoka Europe huwa anaagiza kabisa makampuni analeta vinywaji pale nyumbani. So, nakuelewa?
Yeah. Fanya basi nawe uagize kinywaji hapo.
Maybe maji, cause kabla sijaja hapa nilikunywa waini kidogo nyumbani. Na pia mi sijazoea kunywa maeneo kama haya. Unajua tukitokaga na dadi huwa anatupeleka Serena Hotel, Kilimanjaro Hotel au Rotana. Yeah, so sehemu kama hizi mi sijazizoea kabisa.
Yeah, you know what baby? Hizo sehemu pia mimi nilikuwa naendaga, unajua. Na hata kabla ya kuja hapa niliwaza pia tuende mimi na wewe. Ila kuna kitu kimoja kilinitokea mara ya mwisho, nakumbuka nilikuwa natoka Serena Hotel. So nilivamiwa na majambazi. Na kwenye gari nilikuwa kama na milioni 28 hivi, kwa wale majambazi wakazichukua. You know what? Tangu siku hiyo baby nikajifunza kitu kwamba sitaki kwenda sehemu za gharama sana, yani sehemu za kunywa kunywa hivi na starehe, ile sehemu kama hizi ili watu wakiniona wasigundue kama mimi na hela, you know? Yeah, hivyo baby.
Oh, pole jamani.
Usijali baby, ni pesa ndogo sana hizo.
No, mi nakupa pole kwa sababu ya kuvamiwa na majambazi, sio kwa sababu ya kupoteza milioni 28. Of course, ni pesa ndogo sana, yaani haifiki hata ada yangu ya tuition.
Yeah, sema baby, nimefurahi sana kuonana na wewe. Unajua watoto wakishua kama wewe sio rahisi kutoka, ila wewe umetoka kwa ajili yangu.
Yeah, yani nimepata shida kutoka kweli kipenzi. Kwa sababu pale kwetu kuna wafanyakazi 9, walinzi 8 na CCTV kamera 16. Hivyo nimechomoka pale bila kitu chochote kugundua kama nimetoka. Yani CCTV kamera zijaniona, nimewatoka na watu wote wajaniona. You see?
Such a brilliant girl.
Yote hayo nimeyafanya kwa ajili yako mpenzi.
Yani waongo wao, waongo wao, waongo wao, tena waongo wao.
So baby, mi nahitaji kurudi nyumbani sasa kabla sijamkuta dada amerudi. Maana nikimkuta tu nyumbani kabla yangu, atanipa adhabu ya kuosha magari yake yote 10.
Unajua baby, mimi nilimwambia dereva wangu ikifika mida hii aje atufuate hapa kuchukua kupeleke nyumbani, lakini naona hadi sasa hivi hajafika, sijui itakuwa kutana na foreni.
Itakuwa amekutana na foleni.
Ko vipi sasa tunafanyaje? Tamsubiri au nikurequestie bodaboda ikupeleke nyumbani?
Baby,
What?
yaani mimi ndo unanidharau kiasi hicho? Unanichukulia mimi ni wa kupanda bodaboda? Listen baby, bodaboda, daladala ni vitu ambavyo mimi sijawahi kupanda kabisa kwenye maisha yangu.
No baby, umeninukuu vibaya. Unajua hata mimi target yangu yule dereva aje kutufuata na Subaru, ila ndo hivyo ameishia kwenye foleni, amekwama huko.
At least hiyo Subaru, japokuwa home kwetu pale ni gari ya kuendea sokoni tu.
Okay, nataka nikupe pesa ya taxi utangulie, maana mi siwezi kuondoka hapa mpaka dereva wangu aje.
Sawa, fanya hivyo baby, mimi nataka kuwahi.
Okay, so taxi kutoka hapa hadi kwenu Masaki uko ni shilingi ngapi?
50,000.
50,000, sio 15,000?
No baby, something kama 50,000 hivi, cause mi nataka nipande gari quality, sitaki kuchukua hizi gari za kawaida.
Ah, okay, unajua pale kwetu Mbezi Beach waga naenda kwa 15,000, ndio maana ulivyoniambia hivyo nikarelate. But haina shida, acha nikupatie 50,000 ufanye utaratibu wa usafiri cause pesa kwangu sio shida kabisa. Yeah, panda hapa unachukua taxi hadi Masaki nini. Take this baby.
Thanks baby.
Okay, basi mimi namsubiri dereva wangu hapa aje anifuate. Unaweza kaenda.
Okay, bye.
Bye baby.
Bye.
Hapa hadi Masaki 50,000. Hapa hadi Masaki si 15,000 jamani, tena ukilialia kwa dereva hata 8,000 anakupeleka. Hiyo 50,000 tangu lini? Sema yela atailipa kudadadeki, nikikutana naye geto yela atailipa. Yaani nguo tu ndugu yangu ndo kama unadai roho. Nakuja ndugu yangu, ndo nipo kwenye kituo cha daladala hapa. Chap tu eh. Nipo kituoni hapa.
Vipi huku ndo Masaki?
Vipi? Na wewe hapa ndo Mbezi Beach?
No, mi dereva wangu kaniambia nije kumsubiri hapa kituoni.
Oh, na mimi dereva taxi nilimkodi ameenda kuweka mafuta sheli. Hivyo ameniambia nimsubiri hapa kituoni.
Okay, basi tuzidi kuwasubiri.
Vipi? Mbona dereva wako afiki?
Na wewe mbona dereva taxi wako aje?
Anakuja.
Na mimi kaniambia nakuja.
Tuliozoea jiji tunasema ngoma draw, na una seti mambo mengine yende kwenye mtandao.
Oya. Sema nini? Tupande daladala mwanangu, tuwahi makwetu, tuache upuuzi.
Eti?
Tuendele pale.
Hapo nyuma inaonyesha kama ni msiba, ila watu wamenuna design kama hawajashiba.
Sina shaka ushafika Buza.
Kuna mchizi napishana naye ana tattoo kubwa ya karoti, ana nyingine ya sangara chini ya magoti.
Buza.
Kuna bi mkubwa anakula ugali chapati, kuna dem kavadela juu ana shati, mwingine left ana ndala, right ana buti, kwenye transformer amelala huku ana chati.
Buza. I say Buza. Hapo ndo Buza. Da Buza. Mzee hapo ndo Buza.
Kp Na Zebuu.